Lakini juzi imempendeza Mungu, SGR ilikuwa inapita Itigi na Manyoni, sasa SGR inakuja Singida mjini. Nani kama Dr. Samia? Lakini kwa namna ya kipekee sana, naomba niseme bila kumung'unya maneno, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa zawadi njema. Mwenyezi Mungu ametupa Dr. Samia Suluhu Hassan. Huyu ni mwanamama, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi niwaombe sana ndugu zangu, kila siku tukipiga goti kumwomba Mwenyezi Mungu, tuendelee kumwombea rais wetu. Tumeona mambo mengi Singida yanakuja au yanayotendwa na serikali. Tumeona huduma zinaboreshwa. Siku hadi siku tunapokea fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Miradi hii inaenda kutugusa sisi sote tulioko humu ndani na wale walioko nje. Kwa hiyo tuendelee kuhakikisha kwamba tunaunga mkono juhudi za serikali, kwa sababu nia ya serikali yetu ni kumfikia kila mmoja alipo, amletee huduma bora za maji, alete huduma bora za afya, alete huduma bora za umeme. Hapa tunazungumza umeme vijiji vyote tumeshapeleka, na sasa tumeanza vitongoji. Umeme ni fursa, umeme ni viwanda, umeme ni hifadhi. Kwa hiyo kila Mtanzania anaenda kufurahia maisha kuwa na umeme katika nyumba yake, katika taasisi yake, katika kitongoji, katika kijiji, katika mtaa wake. Hili ni jambo kubwa sana. Lakini sisi Singida tumekuwa na barabara zetu ambazo tunasema zikifunguliwa hizi barabara Singida itakuwa njema sana. Kwa hiyo nashukuru na nafurahi kwamba serikali yetu imesikia kilio, mbunge amesema na mimi nitaendelea kusema, zile barabara ambazo zimekuwa kilio cha Wanasingida zinaenda kujengwa sasa kwa kiwango cha lami. Kienda Mkiwa Itigi, barabara ile inajengwa kwa kiwango cha lami na sio siku gani, ni sasa mkandarasi ataanza kazi muda si mrefu. Barabara yetu ya Sepuka Ndago inajengwa kwa kiwango cha lami kuanzia Sabasaba. Hiyo nayo ni barabara ambayo imeliliwa sana na Wanasingida. Barabara yetu ya kutoka Iguguno kwenda Mkalama inawekwa na yenyewe inajengwa kwa kiwango cha lami na ni sasa. Barabara yetu ya Singida Ilongero imeliliwa sana, lakini na yenyewe inaenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Barabara yetu ya Mchepuko imesubiriwa sana na yenyewe inaenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Lakini juzi imempendeza Mungu, SGR ilikuwa inapita Itigi na Manyoni, sasa SGR inakuja Singida mjini. Nani kama Dr. Samia? Takbir! Kwa kuletwa kwetu hapa SGR imerahisisha maisha Wanasingida sisi na bidhaa zetu tunaelekea duniani. Kwa hiyo haya ni mambo mazuri, lakini kubwa zaidi tumesubiri sana kiwanja chetu cha ndege kimewekwa kwenye utekelezaji wa ilani ya 26-30 na chenyewe kinajengwa, inatupeleka Singida duniani. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Nikisema mashule ndio usiseme, zimejengwa shule mpaka sasa hivi hazina watoto. Tukiona vituo vya afya, dawa, vifaa tiba, sasa hivi rufaa ndogo ndogo hazipo tena, madaktari bingwa wako Singida. Haya ndio mambo ambayo tunayalilia siku zote. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kutembea kifua mbele na kumsifu Mheshimiwa Rais wetu hapa kwenu. Lakini niwashukuru sana waheshimiwa wabunge wetu wakiongozwa na mbunge mwenyeji kaka yangu Sima. Hawa wabunge wetu wamekuwa ni faraja sana kwetu. Wamekuwa tukibeba ajenda za Singida tukiwakabidhi, wanazipeleka mbele na zinakwenda kwa haraka na majibu yanapatikana. Jambo la SGR tumeongea juzi kwenye RCC, uongo kweli? Lakini wanasukuma mpaka jambo linakuwa jambo. Kwa kweli tuzidi kuwaombea sana waheshimiwa hawa, tuwaombee waheshimiwa madiwani wetu wote, na wenyewe wamekuwa wakifanya kazi nzuri na wenyeviti wao na mstahiki. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mnaofanya.